Haya.
Yes, kwa majina naitwa Majora Tea, spika wa bunge la Jacaranda. Nataka kuongelea saa hizi ile kitu inaendelea hapa Kenya. Kitu ya kwanza yenye nimefurahi sana ni vile Gen Z wameamua nchi ni lazima iende mkondo ambao unaofaa, mkondo ambao ina haki ya kila Mkenya yote kupata haki ya masomo, haki ya chakula na haki ya kukaa pahali popote hapa Kenya. Naanza na vile saa hizi nimesikia Ruto umeenda kukutana na watu wa kanisa, na watu wa kanisa ndio wamefanya hii nchi imefika pale penye iko saa hii. The same same tena ndio wamerudi wameanza kwenda kuchukua bahasha kwa Ruto. Ruto akiwaambia ya kwamba eti si vijana wamepigana na wamefika State House kwa bunge wakachoma, eti ni criminals wamefika kwa bunge wakachoma. Mr. Ruto, jua ya kwamba vijana wameamua, ni wameamua ya kwamba ni lazima uondoke na utaondoka na hii serikali yako yote utaondoka, hata uende kwa watu wa makanisa hiyo hiyo kanisa, hawa vijana watakuja. Na kesho ngojee, utaona kitu yenye watafanya. Kesho tunaenda kanisani na anybody mwenye alipiga yes hajapata ruhusa ya kuongea kanisani. Ni lazima upate ruhusa ndio uongee kanisani. Kama unataka kwenda kanisa, fungua kanisa yako uombee hapo ndani. But kuanzia vile tu waliamua jinsi, muwaulize waamue kama mutaenda kanisani ama hamtaenda. But ukikutana kanisani, kaa backbencher, kae chini, maombi ikiisha uende kwa nyumba. Kitu ingine Ruto, vijana uliwadanganya. Vijana ndio ulisema, oh, vijana ndio unaunga kanisa ikakuweka hapo, ukasema wamama, wamama ndio umegeuka na unaua watoto wenye wamezaliwa na wamama. Unapiga risasi mtoto wa 16, 17 years, napigwa marisasi, pigwa marisasi kama mwizi, alafu unasema ni wezi. Ruto, tunakukujia. Alafu kuna kitu niliona ilifanyika Eldoret. Eldoret waliandamana on Tuesday na ilikuwa maandamano yenye ilifurahisha kila mtu. Wakashukisha ile nembo ya UDA wakaiweka chini. But on Wednesday kuna kitu niliona, wazee wa Kalenjin walirudi wakakaa chini wakaita vijana, wakaenda pale sijui wakasafisha nini, wakakuwa na wazee wa Kalenjin wakajipanga hapo na marungu ya kungojea vijana wa kuandamana. Na kuna kijana mwenye aliongea na akaongea kwa Kalenjin, hii nchi si ya Kalenjin na Ruto si kiongozi wa Kalenjin. Wakalenjin jueni ya kwamba Ruto ni kiongozi wa Kenya, si kiongozi wa kabila moja. Kama mnataka kuwe kiongozi wa kabila moja, mumchukue mpeleke kwenu. But hii ujinga mlifanya hapo on Wednesday, na wewe huyo kijana mwenye uliongea hapo na ukaongea kwa Kalenjin, hakuna Gen Z mwenye anaongeanga kwa lugha ya mama. Gen Z wanaongea kwa lugha ya Kiswahili na Kizungu, na kama unaongea kwa lugha ya mama, unaongea lugha ambayo inaweza saidia mwananchi na inaweza saidia Gen Z. Gen Z wanasema ya kwamba wamemaliza shule, wako kwa nyumba, hakuna kazi, na rais aliwaambia within one year atakuwa amewatafutia kazi. Sasa hizi tunaelekea miaka 3, hakuna kazi yenye wamepata. Na wewe kijana mwenye ulisimama kwa hiyo kitu na ukashika fimbo na ukaongea kwa Kikalenjin, ukiita vijana wenzako criminals, utakujiwa wewe. Hautaishi hapo Eldoret miaka yako yote. Utatoka hiyo Eldoret na utaenda pahali penye utaambiwa hii nchi, mimi ni Mluya na Uluya wangu ni lazima isaidie wewe Mkale, isaidie Mkikuyu, isaidie Mjaluo. But ukale yako sio kusaidia Wakale peke yako, si ya kuumiza Waluya, si ya kuumiza Wajaluo, si ya kuumiza Wakikuyu ama Mijikenda. Kuwa Mkalenjin, kuwa proud ya kuwa Mkalenjin, but hiyo proud yako kuwa Mkalenjin isaidie kabila ingine ajivunie kuwa Mkenya na kuwa mmoja wa hii nchi. Hautaleta ukabila hapa nchi. Mimi ni Mluya na mimi ni Mluya Na Uluhya yangu isifanye kabila ingine iumie kwa sababu ya mimi ni Mluhya. Uluhya yangu nataka ifanye kabila ingine ibenefit. Kama ni Mjaluo benefit kwa sababu ya Mluhya. Na nyinyi Wakale wenye mlijikusanya Eldoret baada ya wale vijana kufanya maandamano na mkarudisha ile wheelbarrow, na mlirudisha nembo ya wheelbarrow mkiongea Kikale. Gen Z iko na nyinyi na inawaona, inawaona na inawatafuta pale penye muko. Hawa vijana wameamua ya kwamba ni lazima wa deal na umaskini, uongo na ukora, na hii nchi lazima irudishwe kwa mikono yenye education, mtu mwenye anaweka masomo mbele, anaweka afya, mtu mwenye anajua hali ya agriculture. Ukiangalia agriculture vile iko hii nchi, uchumi lazima iinuliwe na agriculture, alafu na health. Tukuwe na serious person mwenye anajali maisha ya mwananchi, magonjwa ikikuja. But ukiangalia hii structure ya serikali ya William Samoei Ruto haiwezi. Gen Z wanapigana na William Samoei Ruto, hawapigani na Wakalenjin. Nyinyi vijana wenye mnaenda kwa street mkiongea Kikalenjin, mnaenda Eldoret mnaongea Kikalenjin, hiyo ujinga na muache. Alafu kuna vijana wawili watatu wenye sijui wanajiita sijui wao ni sijui ni nani wa Mudavadi, sijui wengine wanasema ni nani wa Wetangula.
Personal assistant.
Mnakuja kusema ya kwamba nyinyi ndio mnasimamia agency. Hakuna vile unaweza kuwa personal assistant wa Mudavadi na ukuwe mtu wa Gen Z. Wewe ni mtu wa serikali, wewe ni msaliti wa serikali, na one of them alikuwa president wa bunge 2016 to 2018. Hakuna kitu ulisaidia naye youth, hakuna kitu yenye ulisaidia naye youth. Saa hizi wewe unaenda kuambia watu vile wewe hakuna uongozi yenye uko nayo, na hii uongozi sio ukabila. Tunajua wewe ni kateli mkubwa sana hii Kenya, na unakula vizuri peke yako, au kuli na Gen Z. Kula ndugu yangu, ukimaliza kukula enda kaa kando. But Gen Z wameamua, na ile kitu yenye wanataka watapewa. Kama ni kukufa, wako tayari kukufa, but vile wameamua ni nchi lazima ibadilike. Sisi tunashukuru ile kitu yenye Raila Amolo Odinga alikuwa ameanzisha, na Gen Z wamesoma, wamepata, so kazi yao ilikuwa tu kumalizia hii kitu. Raila alikuwa anasema, anaambia watu, watu wanafikiria ni oh, huyu ni mzee ana nini, ana agenda nini nini, but the same same thing yenye Raila aliambia watu 2023 2024 hiyo finance bill ana alikataa na akasema shida yake. Saizi hao vijana bado wameikataa. So nataka kuomba ndugu zangu, kaeni chini na Gen Z, mkimalizana na William Samoei.